So it is what it is. It's another day of blessing. Leo bwana, tupo katika kipindi chetu pendwa kabisa kutoka Ruangwa HOodz TV. Leo niko na mwanangu hapa Lil Kids. Bwana, inakuwaje?
Bana, kama kawa kabisa, shukuru Mungu.
Mission ni aje mzee?
Bana, niko poa.
Ya bwana, kwanza kabisa watu wanataka kumjua Lil Kids. Lil Kids ambayo ngoma imeenda kisho, ngoma imeenda, watu mapokezi yamekuwa mazuri kabisa. Watu wana vibe nayo mtaani, ukipita hapa unaisikia, pale unaisikia, ila watu bado hawajamjua Lil Kids. Bwana, unaweza kutuelezea Lil Kids ni nani?
Bana, mimi naitwa Kid hapa kama unavyosikia kwenye nyimbo ama Real Kid. Bana, mimi ni msanii kutokea hapa. Umeona? Lakini muziki wangu nimejikita sana kufanyia jijini Dar es Salaam. Kwa kule ndo nafanya kila kitu. Alafu then narudisha magoma nyumbani kwa sababu kama unavyojua unaweza ukatrend Ruangwa. Kutrend Ruangwa ni swala dogo sana. Lakini je, umetrend kule ambako muziki mwenyewe unapatikana? Kwa hiyo ukitrend kule ni rahisi sana kuleta muziki huku. Kwa hiyo mimi naamini katika hilo.
Ah, for sure. Bwana, hii kwanza ni 2025 kama inavyofahamika. Bwana, Januari tumetubless na magoma. Hivyo unawaambia nini mashabiki kuhusu mwaka 2025? Wasubiri nini kutoka kwako?
Bana, kutokana na jinsi walivyopokea hii ngoma, mimi naamini yajayo yanafurahisha na wategemee makubwa zaidi na mambo mengi mazuri yanakuja kama ulivyosikia.
Ah, for sure.
Tumesha shoot video hiyo hapo na imeshatoka. Kwa hiyo mapokezi yao pia yamekuwa mazuri katika audio na video kama unavyoona. Kwa hiyo tunashukuru, wategemee mazuri zaidi.
Okay, sasa watu wanauliza kuhusu shows na mambo mengine ya watu wanamuonaje Lil Kids, wanazipataje ngoma zake, anapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Unaweza ukawaelezea kidogo mashabiki zako?
Ah, ni swala moja la msingi sana. Bana, mimi napatikana kwenye all digital platform. Kwenye digital platform zote natumia Real Kid 96, lakini kwenye social media kama Instagram, TikTok, Twitter na
Yo, nadhani tumemsikia mwenyewe Lil Kids the way ameintroduce ngoma yake, amezungumzia muziki anaofanya. Sasa twende tukasikilize ngoma yake mpya, afu we back, afu mtakuja kunipa maoni kwenye comment.
Katika milioni 1 I swear, you're my namba moja I swear. Wakiuliza nini nimekupea, wambie moyo wangu nimekugea. Oh, I don't care avyo maneno vyao wakiongea, hayakai kichwani yanapotea. Oh, kama ulisikia kuna watu wanapendana sana, ulisikia kuna watu hawawezi kuachana. Sisi ndio hao watu tunapendana sana.
Yo, nadhani mmepata muda sahihi kabisa kuicheki ngoma ya mwenetu Lil Kid. Asa bwana, kama tunavyoelewa kwamba muziki wetu wa Bongo Flava una changamoto nyingi sana, una vipaji vingi, una mambo mengi of course. Kwa hiyo mashabiki zako wanataka kujua ni changamoto zipi ambazo unazipitia kwenye muziki wako.
Mimi nadhani changamoto kubwa ni changamoto ya kifedha, hususan kwa sisi wasanii ambao ni underground tunajitafuta. Changamoto ya kifedha ndio inatutafuna sana, kwa sababu unakuta unaachia ngoma ambao of course ngoma ni kali, lakini ngoma kali ili iweze kuwafikia watu inahitaji hela kwa ajili ya promotion. Kwa hiyo changamoto kubwa nadhani changamoto ya kifedha. Kwa hiyo kama atatokea mtu wa kuwekeza zaidi kwenye muziki wangu, mimi naamini nitafika mbali, kwa sababu kitu ninachokifanya ni kizuri, ndio maana kinapokelewa vizuri kama ulivyoona.
Okay, unataka kuniambia kuwa akitokea mtu akaamini kwenye kipaji chako, akawekeza kwenye wewe, una vitu vingi sana vya kuwapa mashabiki zako.
Yeah, kabisa, na vitu vingi sana ambavyo naamini nitawafikishia, lakini pia wataenjoy kuliko hivi ambavyo wanaenjoy. Yeah, naamini hivyo.
Okay. Yo, nadhani mmepata muda mzuri kabisa wa kumsikia Lil Kids. Amezungumzia mambo mengi sana, yapo ya kuondoka nayo na yapo mengi ya kujifunza kuhusu kwake. Lakini pia Lil Kid, una nini cha kuambia au kuwaomba mashabiki zako?
Yeah. Mimi nadhani kitu kikubwa cha kuwaomba ni kwamba waendelee kunisupport kwa sababu tuseme kuna vitu vingi ambavyo naamini naweza nikawaletea. Kwa hiyo wakiendelea kunisupport watakuwa wananipa nguvu zaidi ya kufanya zaidi ya kinachokifanya. Kwa hiyo hii video tumeshaiachia hapa. Production ya audio ilianzia kwa producer Promeka, umeona, lakini video amemaliza Mshefatoze. Kwa hiyo wakaiangalia YouTube, natumia Real Kid 96, then wataenjoy vitu vingi zaidi.
Okay. Yo. Ya bwana, ulikuwa na mimi presenter wako mpendwa kabisa Big Sim. Nyuma ya kamera niko na mwanangu Mshefa Toz. Tukutane wiki ijayo. Welcome to the Ruangwa HOodz TV. Yo.